DW Dunia Yetu.
Na mfumo mpya wa tozo kwa wanaotumia simu za mkononi waibua hofu nchini Tanzania. Na kansela wa Ujerumani aanza rasmi ziara yake nchini Marekani wakati akikaribia kuondoka madarakani. Na Amnesty International yasema wahamiaji wanaoshikiliwa katika kambi za mahabusu za Libya wanapitia unyanyasaji wa kingono. Kwamba mfumo mpya wa tozo kwa wale wanaotumia simu za mkononi kufanya miamala ya fedha, yaani kutuma na kupokea, unaanza kutumika leo nchini Tanzania, huku ukiibua hofu kubwa kutoka kwa wananchi. George Njogopa na mengi zaidi kutoka Dar es Salaam.
Tozo hizo zinaonekana kuwazidishia wasiwasi wananchi wanahofia kwamba sio tu uwezekano wa kupanda kwa gharama za maisha, bali pengine kuanguka katika shughuli zao kutokana na kuwabana watu wa kipato cha aina yoyote. Licha ya kilio cha wengi, serikali inaonekana kukaza kamba, ikisisitiza kwamba hakuna namna nyingine mbali ya tozo hizo kuanza kutozwa leo Julai 15 na kuendelea. Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba amesema hivi karibuni kwamba kiwango hicho cha tozo kimelenga kuimarisha huduma za kijamii kama vile uboreshaji wa barabara na sekta ya afya, hasa katika maeneo vijijini ambako huduma hizo bado ziko duni. Ama hatua hiyo serikali sio tu inaacha hofu kwa watumiaji wengi wa huduma hizo za simu za mikononi, lakini pia inaibua wasiwasi mwingine juu ya majalio ya mitandao hiyo kuendelea kushamiri, huku wengi wakihofia kuwa pengine watumiaji wakatafuta njia nyingine mbadala kama vile huduma za kibenki. Mark Shija ambaye ni mtaalamu wa masuala ya majenzi na amekuwa akitegemea sehemu kubwa ya miamala ya simu kuendesha shughuli zake, ni miongoni mwa wale waliokumbwa na wasiwasi huo.
Kinachoonekana ni kwamba watu wameshtuka na wanaona sasa ni bora benki kuliko hii mifumo ya fedha ya mitandao ya simu. Kwa kweli mimi nafikiri labda ni wakati mwafaka wa wahusika kuliangalia hili swala kwa mapana.
Kwa upande wake, mtaalamu wa masuala ya fedha kutoka chuo cha usimamizi wa fedha Profesa Billy Kiwia anasema kando ya kuwekwa kwa tozo hiyo katika maeneo hayo ya simu, serikali ingeweza kutupia macho katika maeneo mengine ambayo yanatoa fursa kubwa ya makusanyo.
E-commerce ni eneo mojawapo ambalo ni zuri sana ambalo tunaweza tukapata kodi. Na nikatoa mfano, kwa mfano kuna maeneo hizi biashara za mitandaoni kama vile Kirukuu, Alibaba, Amazon na nini, ambapo Watanzania huwa wananunua bidhaa moja kwa namna moja au nyingine. Yale ni maeneo ambayo nadhani hayajakuwa yamekuwa taxed. Sasa labda wafanye replacement ya kuhamishia kule, kwa sababu ni maeneo ambayo yako rich na yanaweza kutusaidia kuongeza mapato kama nchi.
Katika miaka hivi karibuni, kiwango cha matumizi ya simu za mikononi kimekuwa kikiongezeka na ongezeko hilo linashuhudiwa pia katika maeneo vijijini ambako upatikanaji wa huduma ya nishati ya umeme imeanza kuimarika. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Katika taarifa nyingine ni kwamba kansela wa Ujerumani Bi Angela Merkel ameelekea Marekani kama sehemu ya ziara zake rasmi za mwisho kabla ya kuondoka madarakani. Ziara ya Merkel inaashiria mwanzo mpya katika uhusiano kati ya nchi hizo mbili baada ya kuwepo kwenye mvutano na serikali ya Donald Trump. Grace Kabogo anayeangazia kwa undani ziara ya Merkel nchini Marekani.
Merkel leo anatarajiwa kukutana na Rais Joe Biden ambapo watazungumzia masuala kadhaa ikiwemo kuimarisha uhusiano kati ya Ujerumani na Marekani, janga la virusi vya korona, China pamoja na mradi wa bomba la gesi unaogharamiwa na Urusi na Ujerumani unaojulikana kama Nord Stream 2. Kwa muda mrefu serikali ya Marekani imekuwa ikiupinga ujenzi wa mradi huo ikisema utadhoofisha usalama wa nishati barani Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas, ambaye tayari yuko Marekani, amewaambia waandishi habari kwamba nchi hizo mbili zimekubaliana masuala kadhaa kuhusu mradi huo, lakini amesema bado haijafahamika iwapo tofauti zilizopo zitatafutiwa ufumbuzi wa kudumu katika ziara hii ya Merkel.
Ingawa Kansela Merkel ameizuru Marekani zaidi ya mara 20 katika uongozi wake wa miaka 16, hii ni ziara ya kwanza katika ikulu ya Marekani katika kipindi cha miaka 3. Pia atakuwa kiongozi wa kwanza wa Ulaya kuitembelea Marekani tangu Biden alipoingia madarakani. Catherine Kluver Ashbrook, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Ujerumani linalohusika na uhusiano wa kigeni, amesema uhusiano kati ya Ujerumani na Marekani ni wa muda mrefu.
Let's not forget that Angela Merkel is one of the best friends of the United States.
Tusisahau kwamba Angela Merkel ni mmoja kati ya marafiki wazuri wa Marekani.
If you just measure that on the fact that she has spoken to both houses of Congress, that she has received the Medal of Freedom, that she has
Ukipima tu ukweli kwamba alihutubia mabaraza yote mawili ya bunge la Marekani, kwamba alitunukiwa medali ya uhuru na kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima ya chuo kikuu cha Harvard miaka michache iliyopita.
received freedom, that she has at
Hivyo nadhani katika ikulu ya Marekani na rais wa sasa anaonekana kama ngao thabiti ya uhusiano wa kisasa kati ya mataifa ya Ulaya na Marekani.
very ago. So I think in the White House and Biden's president is seen as this anchor to a modern transatlantic relationship.
Kulingana na duru za serikali ya Marekani, Merkel na Biden pia watazungumzia kitisho cha mabadiliko ya tabia nchi na kukuza ustawi wa uchumi na usalama wa kimataifa. Merkel atakutana pia na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, maafisa wengine wa ngazi ya juu wa nchi hiyo pamoja na wafanyabiashara wa Marekani. Baada ya kufanya kazi na Merkel kwa miaka 16, maafisa wengi wa Marekani na kwengineko duniani hawaelewi Ujerumani itachukua hatua gani baada ya uchaguzi wa kansela Septemba 26. Akiwa madarakani, Merkel amefanya kazi na marais wanne wa Marekani. Kabla ya ziara ya Merkel jana, wanaharakati kadhaa waliandamana mjini New York kupinga hatua ya Ujerumani kutounga mkono mpango wa kuondoa hati miliki ya chanjo ya COVID-19 wakati Marekani inaunga mkono. Madaktari wasio na mipaka wamemtaka Merkel kuachana na mpango wake huo.
Ripoti ya shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International imesema wahamiaji wanaoshikiliwa katika kambi za mahabusu za Libya wanapitia unyanyasaji mbaya wa kingono mikononi mwa walinzi pamoja na kulazimishwa kutoa rushwa ya ngono ili kupata maji safi, chakula na mazingira safi. Mengi zaidi anasimulia Saumu Njama.
Ripoti hiyo iliyojikita kwa wahamiaji waliokamatwa katika eneo la Mediterania na kupelekwa Libya mnamo mwaka 2020 na mwaka 2021 inaonyesha hali inazidi kuwa mbaya katika kambi licha ya hivi karibuni kambi hizo kuwekwa chini ya udhibiti wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Libya. Kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki Papa Francis na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wametoa mwito wa kufungwa kwa kambi hizo. Mwanamke mmoja anaishi katika kambi hizo ameambia Amnesty International kuwa walinzi ndani ya kambi huwabaka na kuwalazimisha wanawake kushiriki ngono kwa kubadilishana nao kwa huru ama kupewa maji safi. Ugunduzi huu unatokana na mahojiano na wakimbizi 53 na wahamiaji wenye umri kati ya miaka 14 na 50 kutoka nchi kama Nigeria, Somalia na Syria, ambao wengi wao bado wako nchini Libya, lakini waliweza kutoroka kambini au walipata nafasi ya kutumia simu. Baadhi ya wanawake wajawazito ndani ya kambi hizo waliambia Amnesty International kuwa wamekuwa wakibakwa mara kwa mara na walinzi, huku wanaume nao wakisema walilazimishwa kuvaa nguo za ndani pekee katika jaribio la kuwadhalilisha. Wengine wakiwemo wavulana walielezea kupapaswa, kuchochewa na kudhalilishwa. Utendewaji huu usio wa kiutu unafuatia ripoti nyingi zilizowasilishwa tangu mwaka 2017 za watu kupigwa, kuteswa, ukosefu wa usafi wa mazingira na chakula. Amnesty International imesema walinzi wa pwani ya Libya wanaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya wamewakamata baharini na kuwarudisha Libya watu 15,000 katika miezi 6 ya kwanza mwaka huu, hii ikiwa zaidi ya idadi jumla iliyorekodiwa mwaka 2020. Wakati data hizi haziaminiki, Amnesty imesema watu wengine 6,100 wamehamishwa kambini mwishoni mwa mwezi Juni, licha ya makubaliano kati ya pande zinazopigana za Libya tangu Oktoba kama sehemu ya mpango wa amani unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kufuatia kupinduliwa kwa Muammar Gaddafi mnamo mwaka 2011. Vikundi vyenye silaha bado vina ushawishi mkubwa na baadhi yao wanadhibiti kambi kadhaa za wahamiaji. Baadhi ya wabunge wa Umoja wa Ulaya wameitaka Tume ya Ulaya pamoja na halmashauri kuu ya umoja huo kuacha kufadhili walinzi wa pwani, wakisema Libya sio nchi salama kwa wahamiaji.
Ni Saumu Njama akielezea madhila wanayopitia wahamiaji nchini Libya. Na bado tukitwama barani Afrika ni kwa